Wapenzi watazamaji,
Habari hii naomba muisikilize vizuri na muielewe vizuri.
Habari hii ni ya mchezaji Yusuf Magoma. Eti Yusuf Magoma. Hivi anaitwa nani?
Yusufu Kagoma.
Namna hiyo Yanga ilifanya malipo lini?
Mwezi wa 4 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30.
Bado wanapumua, piga nyundo nyingine ya kichwa.
Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege
Na ndege yetu alipanda
kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga.
Kigoma.
Piga nyundo ya shingo maana bado wanapumua.
Tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024, tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma.
Baada ya hapo,
Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu.
kwa hiyo mpaka saa hizi,
Yusuf Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji.
Kwani kuna shido? Na wewe unasemaje?
Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Tulieni, tulieni, tulieni. Eti wewe Yusuf Magoma, eti Yusuf Magoma, wewe Yusuf Kagoma, eti haukusaini mkataba Yanga au ulisaini mkataba Yanga?
Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwa.